Maelekezo kutoka juu. Juu ya wapi? Nachoweza kusema tu kwanza leo tutambue tunalo jukumu kubwa kwa mujibu wa ibara 100 na kwanza ibara ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 107 capital A na ibara ya 107 capital B. Tunazifahamu, sitazirudia. Lakini kubwa hapa kwamba sisi Mahakama ya Tanzania ndio tumepewa jukumu la kuwa mamlaka yenye kauli ya mwisho katika utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika hizi ibara nilizozisoma hapa zimeweka na kanuni na mwongozo, ukiacha yale maadili mengine ya utumishi wa mahakama. Niwaombe tuendelee kuzingatia haya. Nimeyasema sana haya katika mikutano yangu, lakini hata siku nilipoapishwa niliyasema. Tuendelee kuyazingatia haya, hizi kanuni hizi. Nilipofungua mkutano wa mafunzo kwa ajili ya uendeshaji wa mashauri yatakayotokana na uchaguzi, nilirejea kwenye Biblia, kwenye hiki kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 21 na 22. Na kwa sababu baadhi yenu pia hamkuwepo, ningependa kurejea haya maneno. Na maneno haya pia yako kwenye Korani. Kwa hiyo kwa vile tu sitasema kwenye Korani, lakini yapo na mimi Korani naisoma na nayo pale nyumbani. Sasa kwenye Kutoka sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 22, yule Yethro ambaye alikuwa ni mtu mweusi lakini alikuwa baba mkwe wake Musa. Na Musa ukisoma kitabu hiki cha Kutoka, naye anakuwa na sifa ya kuwa mwamuzi, kwa sababu yeye ndio aliyekuwa anaamua. Huyu baba mkwe wake alipomtembelea akamwambia utadhoofika. Nilisema siku ile kwamba huyu Yethro alikuwa mtu mweusi. Wanaosoma Biblia sura ya 12 ya kitabu cha Hesabu, The Numbers, sura ya 12 mstari wa kwanza ndio utaona kwamba kumbe Yethro alikuwa mtu mweusi. Na yule Mariamu na yule Haruni wakawa wanamcheka huyu bwana kwamba eti kwa sababu ameoa mtu mweusi, ameoa mtu mweusi. Na kwa sababu Mungu hana ubaguzi, aliwaadhibu pale pale. Yule mama akapata ukoma, ikabidi wakae tena kwenye kambi kwa siku 7 kabla hawajaenda mbele. Sasa Musa alikuwa mtu mwenye huruma, akamwombea sijui kwa Mungu tena huyo kaka yake akapona, anaitwa Harun. Kwa hiyo katika hapo ndipo wale wenye mashaka unapoona hicho, unaposema kwamba huyu Yethro alikuwa mtu mweusi. Ukisoma Biblia ya Kiswahili wameandika Mkushi. Kwenye Kiingereza wanasema wengine, kutegemeana na tafasiri wanasema black woman. Kwa hiyo ndio hivyo Mkushi kwenye Biblia. Unapozungumza Biblia, ukisoma kile kitabu ile kwenye dhana ya Biblia, unapozungumza Muethiopia, ukizungumza na pale wengine wameandika Muethiopia, ukizungumzia Muethiopia, ukizungumzia Mkushi, ukizungumzia Misri, hawa wote ni watu weusi. Kwa nifikiri nifafanue hivi watu wasijue kwamba huyu jamaa alikuwa amejitungia haya mambo. Kwa hiyo alipokuona anahangaika huyu bwana, akamwambia hivi, mstari wa 20 anasema hawa akawafundishe amri na sheria. Na kama sisi ambavyo na sisi tunaenda kwenye training tunasoma shahada za sheria, alafu tuna enhance capacity zetu kwa mafunzo ya mara kwa mara. Awafundishe hao sheria, alafu akajichagulie. Baada ya kuwafundisha sheria, sasa si ndio atakuwa na sheria ili waweze kuamua. Kwa hiyo katika mstari wa 21 anasema na 22, zaidi ya hayo utajipatia watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, na wao wawaamue watu hawa siku zote. Na baadaye Musa Katika mstari wa 25, Musa akawachagua watu wenye uwezo, lakini mara baada ya kuwa amewafundisha amri na sheria. Sasa nimeshasema tangu ile juzi, ninyi mna uwezo na ushahidi upo, na kwa sababu uteuzi wa majaji unafata pia vigezo vya uadilifu, ninyi ni watu waadilifu wenye kumcha Mungu, watu wa kweli. Narejea, zaidi ya hayo utajipatia watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, nao wawaamue watu hawa siku zote. Hizi ndizo si, pamoja na hizi kanuni zilizopo kwenye katiba na sheria, hizi pia lazima tuzingatie. Tunazizingatia kwa sababu gani? Tunazizingatia kwa sababu tunapokula kiapo huwa tunashika moja, kama mimi nashika Biblia, na hiyo Biblia naishika mkono wa kulia. Mheshimiwa kama Mtulia na wengine watashika Korani na mkono wa kulia, alafu unanyoosha hivi juu, alafu nakula kile kiapo. Unakula kile kiapo. Na hawa watu wanapaswa wawe na hofu ya Mungu. Kilichosisitizwa hapo, wawe na hofu ya Mungu. Na kiapo chenyewe kile ukikiangalia kinasema hivi, na mimi nitawakumbusha hicho kiapo. Mimi unategemea na ofisi yako, ni hakimu, ni jaji wa High Court, ni jaji wa Court of Appeal, ni jaji mkuu. Mimi unaweka jina lako, na hapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya, unaweka hapo, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ndio viapo vyetu hivi. Na kiapo hiki ukikiangalia kinatoka ibara ya 107 capital A na 107 capital B. Na katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 19 mstari wa 6 hadi wa 7, The Chronicles, Second Chronicles chapter 19 verse 6 to 7, anasema hivi: akawaambia hao makadhi waliotafasiri Biblia walikuwa ni watu wa pwani, wanaufahamu utamaduni wa Kiarabu na Kiislamu. Hao watu waliokuwa wanaamua hizi kesi wanaitwa kadhi, si ndio? Wakiwa wengi makadhi. Na tuna mahakama za kadhi Zanzibar na huku bara walitengeneza wenyewe ndugu zetu Waislamu. Kwa hiyo akawaambia hao makadhi, angalieni mfanyayo, kwa kuwa hamumfanyii mwanadamu hukumu, ila Bwana, naye yupo pamoja nanyi katika neno la hukumu. Basi sasa hofu ya Bwana iwe juu yenu, angalieni mkaifanye, kwa maana kwa Bwana Mungu wetu hapana uovu, wala kujali nafsi za watu, wala kupokea zawadi. Unarudi kwenye ibara ya 107 capital A, 107 capital B na viapo vyetu. Hii ndiko kwenye viapo vyetu vilipo pia. Sasa kwenye Kiingereza wanasema hivi, and said to the judges. Sasa makadhi, kwa sababu ile Biblia imeandikwa kwa Kiingereza ilivyokuwa inatafasiriwa kwa Kiswahili, anasema, and said to the judges, take heed to what you are doing, for you do not judge for man but for the Lord, who is with you in the judgment. Now therefore let the fear of the Lord be upon you. Take care and do it. For there is no iniquity with the Lord our God, no partiality, no taking bribes.
Unarudi kwenye ibara ya 107 capital A, 107 capital B. You are so much independent. Yaani wewe sio, ni impartial. Hivyo vitu vyote vinavyozungumzwa pale, uko huru. Na kwenye kiapo kile tunamaliza na kusema, Mwenyezi Mungu nisaidie. Uwe Muislamu, uwe Mkristo. Right now wakati fulani tunatuhumiwa kwamba sijui tunafanyaje. Na baadhi yetu wakati fulani tunasema maelekezo kutoka juu. Juu ya wapi? Kwa sababu wewe ulimwomba hapa mwishoni, ulisema, Mwenyezi Mungu nisaidie. Ukishuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama head of state, head of the executive and the commander in chief of this nation, ndio shahidi wako, anakushuhudia ukiapa mbele ya Mungu, yeye anakushuhudia. Tena unasema, Mwenyezi Mungu nisaidie. Na huyu ndio uliambiwa hofu yako iwe juu yake. Na unapofanya hukumu unamfanyia yeye, humfanyii binadamu. Na unapofanya hukumu kwa kuzingatia hizi kanuni, unaye yeye kwenye hukumu. Na hapa ndiyo asili ya nini kuitwa Lord. Mliokuwa hamjui, hamwezi kuwa mnataka kuitwa tu Lord, hamjui maana yake ni nini. Kwenye Kiswahili wameandika kwa herufi kubwa Bwana, sio Bwana aliyeoa spouse, ni Bwana Mungu, Lord. Wewe unaitwa Lord wakati wewe sio Lord, unafanya kwa niaba ya Lord. Unapaswa uwe na hofu ya Mungu, na ameshakupa na kanuni. Tunafanya kazi ya Mungu, sisi sio Mungu, lakini tunafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana nataka tuwe na hofu, tuwe na hofu kwake kumkosea, tuende na zile kanuni ambazo ametuwekea wakati tunatekeleza majukumu yetu. Na ndio maana ninyi mkienda mahakamani, hizi maombi, si ndio? Maombi yale unasema una pray, si ndio? Before you are Lord. Na maombi yale ni prayer exactly kama uko kwenye ibada kanisani au kwenye hekalu. Na ndio maana haya majengo haya ya hii ya mahakama yanaitwa temples of justice. Sasa hii tutakuwa tunafurahia kuwa majaji ni vyeo vizuri, lakini ujue tuna responsibility kubwa sana. Ndio hii inawakumbusha. Nawakumbusha kwa sababu mimi nawajua kila mmoja wenu hapa, hakuna nisiyemjua. Naweza kumkosea kutamka jina kwa sababu sasa nimeshakuwa mtu mzima, lakini nawajua. Ni watu mna uwezo, the capacity to deliver and have been delivering. Mafunzo haya ni ya kuwahimiza ninyi. Tunawahimiza, tunawahamasisha mdumu katika mstari huo. Atakayekiuka hata asipokamatwa na serikali akashtakiwa, Mungu atamwajibisha. Mungu hawezi kukupa kazi hii uamue kwa haki bila upendeleo, bila chuki, bila hofu wala huba, ila ufate tu katiba na sheria za nchi na mila na desturi zetu, halafu wewe ukaabuse hilo ukasema unataka kufanya nini, alafu ukabaki salama. You will never be so much safe. You can be safe as against us, kwa sababu sisi binadamu uwezo wetu ni mdogo wa kutambua kinachoendelea, lakini haiwezi ikawa kwa Mungu. Na ninyi ni muhimu sana, mpaka kwenye Biblia mna kitabu mahususi kinachoitwa kitabu cha Waamuzi, the Judges. Mumepewa nafasi ya pekee. Biblia imewataja wahandisi walikuwa wanajenga, lakini hawana kitabu chao specific cha Waamuzi. Na hata tunapoenda kwenye msikiti na kwenye makanisa kufanya ibada, tunaenda kuombelezea justice kwa Mungu. Kwa hiyo niwaambieni sana, mambo haya kusema amri, maagizo kutoka juu, JUU wapi? Sisi ni waamuzi, sisi sio manabii. Mimi ukiniuliza hapa, hiki kiapo kimesema, Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sasa wewe utuambie ni lini unawasiliana na Mungu? Ukisema unaota, wewe umekuwa nabii? Wewe ni mwamuzi. Mwamuzi unaamua kwa mujibu wa sheria zilizoko pale, ulizoletewa, ulizonazo pale, katiba na sheria za nchi. Sasa heo sasa, au Mungu ni lini alikushushia malaika akaja akakueleza kwamba kaamue hivi? Maana ndio communication zake. Ukisema Roho Mtakatifu anayekuambia uamue kinyume na maagizo yake ya kutopendelea, ya kutokula rushwa, Roho Mtakatifu wa wapi? Sijui anatoka wapi Roho Mtakatifu. Au atakuwa ni roho wa shetani. Kwa hiyo ninyi nawaambieni kama watu wenye uwezo, watu waadilifu, wasimamieni walioko chini yenu. Nitakuja kuwasomea maelekezo yaliyoko kwenye dira, ndio maana nimeanza na hii. Ninyi wenyewe endeleeni kuwa waadilifu na uwezo kama mlivyo na sifa zote zilizotajwa kwenye katiba, kwenye kiapo chetu na kwenye hili neno la Mungu ambalo nimewashirikisha. Lakini pia tukiwasimamia wenzetu walioko chini yetu kama majaji wafawidhi, tuwasimamie walioko chini yetu, na watabadilika tu. Watabadilika. Tuwasimamie vizuri, sio kuwa wanyapara, kushauri, kufundisha, kulea, inapobidi adhabu ili tubaki na watu hao ambao akili zao ni nzuri. Kwa hiyo niliona nianze na hayo kuwakumbusha wajibu wetu, waheshimiwa majaji. Na mimi nawatumainia sana Mungu ataendelea kuwabariki. Tunayo dira sasa. Nilikuwa nasoma hapo neno dhimu, anasema.